Uko sawa sawa.
I'm good.
Kadri ambavyo watu wanazidi kuona kama Dr. Mo ndo anapotea, Dr. Mo ndo anazidi kushine. Alafu nakosea kuita Dr. Mo mwenyekiti wa influencers.
Yes, mimi ni mwenyekiti wa Sports Influencers Promotion. Chama halali kabisa ambacho kimesajiliwa kwa sheria za michezo Tanzania chini ya BMT. Ndio mwenyekiti wake. Ma influencer wote unaona wewe Tanzania, ndio mwenyekiti wao.
Yaani wewe ndio tajiri wao.
Ah, mimi sio tajiri wao, mimi ni bosi wao.
Kiongozi.
Ah, kwa utajiri sina uhakika, ila mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo ni mwenyekiti.
Bosi na tajiri tofauti.
Vitu tofauti. Unaweza ukawa bosi, unaweza ukawa bosi lakini ukawa sio tajiri. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo watu wote unaona wewe wasemaji, ma influencer wote Tanzania, mimi ndio mwenyekiti wao.
Yaani kina Kevo, kina Tina hao, akina Ali Kamwe,
Wote, wote Ah, Ali Kamwe yeye sio, mimi sio bosi wake.
Umesema wasemaji wa Dodoma?
Hiki chama kimekuja kwa ajili ya mashabiki, hasa wana influence michezoni, hao wakina Kevo, sio kina nani, kina Godi Young, mimi ndio mwenyekiti wao.
Kwa wakikwama kwa mahala hivi inabidi waanzie
Kwa chochote lazima waje hapa kwangu, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wao, mimi ndio natoa ruhusa ya kufanya 1 2 3 4 kwa mamlaka nilopewa, kwa katiba ambayo tumetengeneza wenyewe. Kwa hiyo na chama chetu kinakwenda pia kusaidia mashabiki kwenye nyanja mbalimbali, kwa mfano kupigania haki za mashabiki pia. Kuna wakati fulani mashabiki wananyanyasika. Chama chetu pia kimeandaa idara ya sheria ambayo itakuwa inashughulikia migogoro na changamoto za mashabiki. Umenunua tiketi ya mchezo husika afu unaahirishwa ghafla, umetoka zako Kimbiji au umetoka zako Kibondo kwetu kule na kufika hapa Dar es Salaam, umeshatumia gharama, umelala hotelini, mara ghafla unasikia tu mchezo umeahirishwa. Wewe shabiki, wewe haki yako ni ipi? Chama hiki kimekuja kutatua changamoto hizo. Lakini pia kimekuja kuelimisha mashabiki namna gani ambavyo watatumia platform walionayo kujipatia vipato, kwa sababu tumegundua kwamba fan base au platform ya mashabiki ni platform kubwa ambayo ni rasilimali kubwa ambayo ikigeuzwa kuwa mtaji ni fursa kubwa ya kukomboa maisha ya vijana walio wengi mtaani. Yaani usio tu shabiki ambaye huna thamani, shabiki ambaye unatakiwa uishi kisasa. Kama ni content creator mwenye thamani, mwenye maisha mazuri, kwa sababu vilabu vyote unavyoona wewe au dunia yote inategemea mashabiki. Kama hata wadhamini au makampuni mbalimbali yanakuja kuongeza kwenye mpira yanaangalia fan engagement tulionayo, fan base tulionayo, maana yake pia mtaji ni sisi mashabiki. Kwa hiyo imekuja pia kuheshimisha mashabiki wawe ni mashabiki wenye thamani, sio mashabiki wale ambao unasafiri kwenda Kigoma una hela ya kula, unafika pale Dodoma hujui pa kula, hujui pa kula kwa sababu hauna kipato. Kwa hiyo pia chama hiki kimekuja kwa kuwarasimisha
kurahisisha mambo. Safi sana. Mimi nikupongeze sana, unafanya kazi kubwa na tunaona kile ambacho unaendelea kukifanya. Tutoke huko, usajili unaona unavyoendelea ndani ya Simba.
Usajili nimeona ni usajili mzuri. So far mpaka dakika hii hatujakosea. Tumepatia mtu kama Ibrahim Doumbia ni mmoja wa washambuliaji wazuri afu vijana. Unajua Simba saa hizi tumeacha usajili yale majina makubwa ambayo tumesajili majina makubwa kwa kipindi kirefu ambayo yalikuwa hayana impact kubwa ndani ya kikosi cha Simba yakifika. Sasa hivi ukishaona umeona dirisha dogo msajili uliopita, Simba haikuanza vizuri kwenye msimu uliopita kwenye sajili kwa sababu hatukufanya sajili vizuri. Lakini dirisha dogo lilipofika viongozi tusajili wachezaji ambao watakuwa na ile direct impact ya moja kwa moja kwenye kikosi, sio tusajili majina. Ndio maana wakamsajili mtu kama Anicet Oura ambaye pia mwenyewe ulikuwa humjui. Unaelewa? Lakini impact yake umeiona uwanjani. Wakaja kumsajili Basi Gueye ambao walikuwa wanamjua watu wachache tu ambao walikuwa wanamfuatilia mpira. Wengi walikuwa hawamjui. Wakaja kumsajili Ismail Traore, mchezaji ambaye mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, ila nimemuona Simba. Wakaja kumsajili Mamadou Kasari. Unaona vizuri? Wakaja kumsajili Nickson Kibabage pamoja na Chama. Ndio hawa wachezaji ambao wamekuja kutupa impact nzuri. So far mpaka dakika hii tunatamba kwamba Yanga hajatufunga msimu huu. Ni kwa sababu wachezaji sajili hizi sita tu ambao klabu ya Simba ilizifanya kwa dirisha dogo. Maana yake tumeshahama huko kusajili masajili za magazetini, sajili za propaganda. Tumetoka huko. Tumekuja kusajili sajili kutokana na mahitaji ya timu. Ndio maana unaona viongozi wameenda paka Mali kumsajili bwana mdogo ambaye hata Jabale, Ibrahim Doumbia kuja kucheza Simba, mchezaji ambaye anakupa kila kitu ambacho unakihitaji kwenye eneo la
Na baada ya mechi moja tu ni kama mashabiki wameanza kurusha mawe kwamba inakuwaje, mbona kama vitu havieleweki.
Ah, Mamadou Doumbia. Hey, yule hatari. Yule barara nusu. Unajua watu hawajui mpira. Watu wengi bahati nzuri hawafuatiliagi mpira. Kwanza takwimu zake, amekuja na takwimu ya magoli 17 ya msimu uliopita akiwa na assist 4. Maana yake amehusika kwenye magoli 21 direct. Sio unaelewa vizuri. Lakini angalia mechi aliyopewa ya juzi dhidi ya Mogadishu FC. Angalia sifa za mchezaji bora ni zipi? Mchezaji bora ana sifa nne. Hasa mshambuliaji bora kuna eneo la attacking. Ana sifa nne tu. Sifa ya kwanza, namna ambavyo anakaa, wapi akae timu ikiwa inashambulia.
Tunasema ni good position. Angalia ambavyo yeye anakaa. Angalia pasi aliyopewa na Chama ya mwisho alikuwa wapi? Ile line up ya mwisho ya mabeki wa Mogadishu City walikuwa wanne. Yeye mtu wa mwisho amekaa kwenye eneo lipi? Amekaa kwenye eneo sahihi. Hiyo ni sifa ya kwanza ya kumu-identify mchezaji huyu kwamba yaliyomo yamo kwenye eneo la ushambuliaji. IQ yake ni kubwa, unamtambua pale. Amekaa kwenye eneo sahihi. Chama anamletea pasi ya mwisho, anakosa wa kuplace, kagonga juu ikatoka nje kwa bahati mbaya. Hiyo ya kwanza. Sifa ya pili, angalia namna ambavyo mchezaji alivyo na maarifa mwenyewe sana. Namna gani ambavyo anaweza kaifungua defense ngumu. Wewe una Bakari Nondo Mwamnyeto, labda una Ibrahim Bacca, unaipitaje hiyo defense ngumu? Yule jamaa anajua namna gani ya kupita. Sifa ya tatu, mental toughness yake ni kubwa, saikolojia ya mchezaji ikoje? Na sifa ya nne, angalia fitness level yake ilivyo. Ndio vitu ambavyo anavyo Ibrahim Doumbia. Ni mchezaji wa daraja kubwa, quality kubwa, na atatusaidia sana msimu ujao. Ni sajili ambayo mimi naipigia big yes, atafunga sana. Si unaweza?
Lakini unaona pia watani ambavyo wanasajili mawata player.
Nani? Nani?
Uone bana.
Ah bana.
Ah, uone Shalulile.
Shauri Mama kwa.
Tu wa Jangwani.
Shalulile tumewaingiza cha kike. Tumewaingiza siko. Yaani shida ya Yanga miaka mitatu minne nyuma, marking scheme ya Yanga ilikuwa ni Simba. Yaani ni mwanafunzi fulani Kilaza ambaye anaigilizia majibu ya mtihani. Umeona vizuri? Sio unaelewa vizuri? Ni mtego tuliwapa. Sisi Nakwambiaje, sisi tuwatamanisha tunamtaka Shalulile, kumbe sio.
Bana, sio kweli.
Sisi ndo tulidagi propaganda, mimi mwenyewe nilikuwepo kuambia tunakwenda kumchukua Shalulile, na mimi mwenyewe nilisema kwamba Simba tunakwenda kumchukua Shalulile. Kumbe uongo aingiza kiki. Wewe mchezaji ameachwa na Mamelodi Sundowns. Ana miaka 45. Ameshakuwa kikongwe. Unaona vizuri? Mchezaji huyo wa nini?
Ana miaka 32.
Yule. Hiyo makaratasi. Hiyo makaratasi. Umeona vizuri? Mimi tu naona hapa, mimi na miaka mingapi? Mimi na miaka 37, mimi ni kikongwe. Mimi ni veterani. Sasa fikiria mimi niko hivi miaka 37, Peter Shalulile yule 45. Kwa hiyo tuliwaingiza cha kike ili wajichanganye kwa msajili, sababu sajili za Yanga siku zote wanaangalia Simba kasajili nini. Yaani Simba amesajili wapi? Hicho ndicho ambacho anakifanya Yanga. Unaona vizuri? Kwa hiyo ukiangalia Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ameshaisha kwenye level ya mpira. Of course alikuwa mchezaji mkubwa zamani, miaka 15 iliyopita, miaka 10. Wewe fikiria ana ukubwa gani mchezaji ambaye msimu mzima ana goli 3.
Lakini heshima yake ilikuwepo.
Yaani ni sawa leo hii. Leo hii Simba tukamsajili mchezaji kama nani yule ambaye yule nani yule kuna mchezaji mmoja alitambaga sana hapa South Africa yule Shabalala. Shabalala ana miaka 50 sasa hizi. Tukamsajili sisi, tumesajili
Yaani kiufupi mashabiki wa Simba hamjashtuka usajili wa.
Tumestuka gani sisi tumetengeneza propaganda ili Yanga aingie cha kike. Ule ni mtego.
Kwamba mnaogopa kwa kile ambacho amekifanya kwenye ligi ya Afrika.
Wapi? Wapi? Mechi Na kwa hizo mechi zenyewe za CAF Champions League jihesabie ni ngapi kacheza full time?
Bingwa yule.
Ngapi? Kama kuna mechi amecheza dakika 20, mimi nakupa milioni hapa hapa. Niambie kuna mechi ngapi kacheza dakika 20 tu, sio first half, sio dakika 20 tu ya CAF Champions League msimu uliopita. Kama kuna hiyo mechi ipo, mimi wallahi nakuapia nakupa milioni, itafute saizi hapo hiyo mechi. Haipo. Alikuwa anaingizwa dakika za jioni, yani za jioni, watu walishashinda, wanawaka wa kupata ushindi. Dakika za nyongeza 93 94 ndo anaingia. Anapasha pasha pale, amechomekea, sio nzuri, anazuka zuka zuka, anagusa mpira mara mbili, pia pia mpira umeisha. Na ndio maana unaona hata kuna ligi kuu amepata magoli matatu tu, kwa sababu hakupata nafasi hiyo ya kucheza, sababu alikuwa ni he's nothing to offer anymore kwenye klabu ya Mamelodi. Na ndio maana Mamelodi wakaamua kumweka bench. Yaani pale bench kazi yake ilikuwa kushika viatu Peter Shalulile.
Ndio kwamba hiyo tarehe 12 mkutane tu.
Baya mno. Na ukitaka kujua mimi namfunga vibaya mno tarehe 12, basi watupangie huyo kibabu cha Tulini. Watupangie. Yule kibabu cha Tulini anapaswa kucheza Juventus. Unaelewa vizuri? Yaani kule Ulaya kuna timu moja kazi yao ni kusajili wakongwe, inaitwa Juventus hiyo. Unaelewa? Wakongwe wote waishasota huko ligi mbalimbali wamehangaika. Ukitaka kusafu soka unakwenda zako wapi? Unakwenda zako Juventus. Kwa hata sisi Simba tunao wachezaji wetu tunao, tunawatumia miaka 15, 15 ijayo. Baada ya hapo tutaelekeza wapi kupata mafao nyuma mwiko.